Kwanza nisahishe kidogo kwenye issue ya numbers kwa sababu ndo nimeona ina trend sana kuanzia jana.
Ndio.
Na baada ya kuona zile takwimu ilibidi jana usiku nikafanya research. Kwa nini Ateba amefunga goli moja kwenye ligi lakini ni top assister wa USM Alger? Na wakati ameingia katika dirisha dogo kwa maana ya dirisha la Januari, lakini alitoa assist 8. Yaani aliowakuta wale yeye kaenda ku overtake kwenye assist.
Okay.
Why? Kwanza Ateba akiwa USM Alger hakutumika kama namba 9 wakati. Ateba alikuwa anatokea pembeni upande wa kushoto chini ya Garrido Mspaniola.
Okay.
Kwa sababu Garrido alikuwa na namba 9 wawili, Abdoulaye Kounei ambaye ana miaka 23, raia wa Senegal. He's a number 9, ndo mtu ambaye amekuwa anasimama mbele. Lakini pia wana Akram Jane ambaye pia ni namba 9 mkongwe, tunazungumza miaka 32. Kuna muda pia amekuwa anatumika kama namba 9. Kwa hiyo mechi nyingi sana za Ateba amekuwa anatokea upande wa kushoto. Na kuna muda Garrido alikuwa anakwenda na back 3 kwa maana ya ma center back watatu, ma wing back wawili, viungo wawili wa chini, kiungo mmoja mshambuliaji na washambuliaji wawili wa mbele.
No.
You see, kwa maana ya 3-5-2. Ateba amekuwa anatumika kama mshambuliaji akiwa anasimama na Abdoulaye Koune. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Ateba hakuwa kwenye box la timu pinzani kwa muda mwingi sana. Badala yake alikuwa anatokea wide upande wa kushoto. Kwa hiyo assist nyingi sana amezipata kutokea kwenye hili eneo la kushoto. Kwa sababu he is a center forward ambaye anatumia miguu yote miwili kwa maana ya mguu wa kulia na mguu wa kushoto. So akiwa kwenye haya maeneo huwa anafanya hizi movement kwenye half space katikati ya